Sasa huyu anafuata Sabina ule dadangu, ule mkubwa.
Sabina ndio mkubwa.
Wifi. Wifi. Ayena.
Form?
Lini tulionana mwisho naye?
Ajuzi 2020.
2020 ni juzi. Hiyo ni miaka ngapi?
Si minus.
Kuja hapa Ayena na nimekuita hapa.
Unashikisha jaba.
Huyu mtoto ananidharau, Shiti. Nalaani mtu mimi. Nalaani huyu mtoto. Nalaani huyu mtoto Shiti. Wewe unaona kitu huyu mtoto amefanya by the way?
Eh.
Eh? Huyu mtoto ananikosea heshima, Brenda.
Hey.
Nyangi. Anyango yo.
Cassypool nyathiwa.
Salimia Shiti huko.
Hey.
Salimia Shiti.
Pole basi.
Eh? Hiyo kitu nyomeza, ile hiyo kitu nye tumekutana na hapa hivi by the way. Huyu mtoto mbona ananikosea heshima hivyo?
Ni kitu gani tunaongelea?
Huyu mtu hiyo kitu inaitwa sijui ni nani Aena tumekutana hapa Shiti, tumekutana hapo hivyo. Mtoto anataka kwenda kumsalimia, ananigotea. Tunajua corona iko sawa, lakini mimi mjomba wake mbona asinipee mkono?
Wifi?
Huyu mtoto ananidharau, amenidharau sana. Uliza Shiti ndio huyo ameketi hapa. Shiti, huyo mtoto amefanya nini? Amefanya, eh?
Hey, hey.
Umeona kitu ndio mtoto amenifanyia?
Picha mbaya.
Umezaa Boko Haram.
Hapana.
Mimi na mjomba wake ningeua mamangu, huyu angepatikana.
Ai.
Angepatikana.
Eh? Na huyo mtoto ananikosea heshima.
Ai, ne kasi.
Eh, ule ni
Eh?
Ne. Hiyo ndio shida yenye iko hapa sasa. Huyo mtoto ambiliziki, hasemezeki. Huyo mtoto amekuwa Taliban kwa hii nyumba. Yaani huwezi mwambia kitu. Mali amefika ni mbaya sana. Hata hiyo chupa mimi kitu na shuku hiyo kitu anakunywa sio pombe.
ile si pombe.
Hiyo ni petrol.
Ile ni petroli ule.
Huyo mtoto ukimwangalia vizuri hata ni kama hata akona mabawa.
Hata gama atavuta ule.
Cassypool. Nyathino ola. Huyu mtoto mimi nimeshindwa. Na mimi nakwambia ukweli. Hata wewe ni ndugu yangu, usipochunga atakupiga.
Auwe nani? Auwe nani? Brenda. Brenda auwe nani? Brenda auwe nani? Mimi. Mimi Cassypool.
Hawezi kupiga.
Apige nani? Umbo ipige nani? Huyo mtoto maidani anaweza shinda, ulize Brenda anaweza shinda Mang'ang'a. Mang'ang'a mwenye mimi nilihamisha hii area, nilihamisha mimi mwenyewe. Unakumbuka vita yangu kwa matanga Mang'ang'a? Nani alitoa Mang'ang'a? Nani alimtoa Mang'ang'a mwenye kwanga hatari kwa village? Mwenye kwa anasumbua watu. Anaweza kushinda ile muziki nilienda kwa kina Upondo. Nikapiga ng'ombe ngumi mpaka ng'ombe ikafaint chini ikatoa mate. Huyo mtoto anaweza kushinda mtu yote. My friend, hata nikwambie kitu moja, na nakwambia kitu moja Brenda. Leo nataka kuambia mbele yako. Shiti namwambia Brenda mbele yako. Hiyo umbwa nitakanyaga umbwa chini.
Ne, Cassypool ne.
Na itatoa ulimi.
Ne, wacha tu wacha.
Na itatoa mate. Nitaua umbwa.
Wacha tu mambo mingi.
Abra nego nitaua umbwa.
Ne, tulia. Wacha nilete kitu.
Sitaki kitu yako yoyote kabisa, sitaki.
Eh, hii familia yenu.
Hakuna haja.
Kidogo Cassypool.
Cassypool ni nani? Unaita nani Cassypool?
Basi Cassypool.
Brenda, unaona ujinga? Brenda, si ndio tumetoka kuongea Shiti. These are the things tumetoka kuongea hapa by the way. Unaita nani Cassypool? Brenda mtoto wetu.
Hey.
Brenda ulikanyaga wapi mtoto wetu?
Hey.
Ulikula ya nani mbaya imekulipukia? Ona. Ona. Hizo nini anakula huyo? Maka umenya mtoto anakula nini?
Hey, haina furaha kitano yawa. Hey.
Oh, nyolo wangi.
Hakuna kitu naelewa hapa.
Hii ni kitu gani hii unaita mtoto?
Na wifi.
Eh?
Ni nini?
Nani bado mmezipunguza.
Tumepunguza nini?
Wamepunguza nini?
Zilikuwa tatu.
Omera bro party. Ni nini unaonyesha mbele ya wageni? Unajaribu kuonyesha watu mimi ni mnyonge, mimi ni mlemavu, si ndio?
Alafu unakuja kwanza anakuja anakuita paka jina lako Brenda.
Unaita nani Brenda?
Sasa Brenda nimefanya nini?
Wewe uko na wifi.
Mimi anko yake ananiita Cassypool.
Anyalo timu naweza kukufanya vibaya. Hey, usifanye nifanye kitu nifanye.
Usijaribu kumfanya, tayari ameshakushinda. Hii ni kitu ilishakushinda. Hii ni kitu imeshamea, imeshaharibika. Umeshachomeka dadangu, kaa chini. Kaa chini. Umeshachomeka, ulishalaaniwa.
Acha kuniangalia na hiyo macho yenye yako yenye iko kombo. Unaangalia nani?
Hii ulitoa wapi kitu?
Hizi ni regret tupu.
Eh,
Ah, Dimtila, uliambia dadangu ukweli. Ai!
Leo lazima uite Domtila kila mahali.
Dimtila aliambia dadangu ukweli jameni. Mr. Man, nataka nikwambie kitu moja, nataka unisikilize na unisikilize kwa makini. Hiyo uhuni nyo nadhani uko nao niko nao mara 100. Hiyo kitabu nyo nadhani unasoma, mimi ndio mwandishi. Ulize huyo mamako.
Brenda. Ongea na sister yako mkubwa.
Ah.
Unasikia? Unasikia Shiti?
yeah, heshima hakuna hapo.
Ameniita kwanza na jina yangu Cassypool. Ameniita mimi ni mwanamke.
Kama hiyo amesha kucombine na wanawake. Amekucombine na wanawake. Amesema sisi ati wewe ni sister yake mkubwa.
Hiyo ni maneno gani?
Hata nafikiria labda uliitwa upande wa nyanyake. Hey.
Fanya hivi. Ile chai nyo utupikie. Hatutaki.
Ai yawa.
Wacha twende.
Ai yawa, si huwezi toka hapa kama hujaonja kitu.
Shiti.
Ungesikia tu dada kidogo tu.
Hapana. Huyo mtoto amenidisgrace mbele ya dada. Kama ameketi hapa. Twende.
Ne.
Hapana, hapana.
Tungengoja tu.
Shiti.
Ne, usiwache
Au tungengojea tu ichai.
Ah, Shiti. Alele. Chomoka.
Ungewacha chai.
Ah, hiyo chai yako sitaki, sitaki. Pikia huyo mtoto wako mjinga anaitwa Aena. Pikia huyo mtoto wako mjinga. Ongea. Huyo mtoto sana amekosea heshima sana.
Hey.
Sana amekosa heshima. Ananiita mimi ndugu yake kabisa.
Baby. Sikujua hata kama utakuja. I thought unanidanganya.
Ningekosaje ukuja?
Jamani.
Kitu kubwa nimekuja.
Kitu kubwa ni umekuja. Unajua nikikuona pale kwa reception I almost cried. I almost cried. Trust me. Nikashikilia machozi nikasema mimi ni mtoto wa Kiafrika, mtoto wa kiume. Sifai kutoa machozi hivi. Lakini nashukuru kwa sababu wasichana wamekula pesa yangu. Millions of money. With the kind of work nafanya, hawa wasichana wamevuruga pesa yangu. Mamilioni imeenda kwao tu. Until I met you. I know utalinda roho yangu. Waiter.
Na by the way uliniambia unafanya kazi gani?
All right. Tamu ajabu. Kazi mimi najihusisha na kazi ambayo inajulikana kama oil and fuel business. Sisi ndo tunasambaza mafuta Kenya nzima. Ikiingia hizi petrol station zote unaona kubwa kubwa Kenya zenye saizi zinatesa, sisi ndo tunasambazia mafuta. Talk of Agip, BP, Elf, hata Caltex sisi ndo tunasambazia mafuta saizi. Unaona Caltex inafanya vizuri sana.
Na si Caltex ilishanga kitambo.
Caltex iliisha na tukairebrand kama Rivatex ama Kikomi, na ndo tunasambuza mafuta yote. Hata saizi kuna mafuta ingine tunataka kuleta, hiyo inataka kusumbua sana.
Acha mimi nikwambie. Manzisi, huyu mwanaume alinitoka vibaya. And then just imagine akinitoka mi hakunishow, alinidanganya. And then nakumbuka hiyo day alinigeukia, ananiangalia kwa macho, ananiambia this is my wife. Is that not demonic kweli? Imagine msee tu akuja kwambia hivyo. Na all this while umekuwa ukidhani hana wife. Una get?
Allah, that was so demonic. Na hii place inakaa poa. Sijaifika place kama hii. Kwetu ni mavibanda tu. Anyway, glass. Glass.
Ah ah, no. Ah ah.
Surely, na si wanipe tu glass. Ama naweza kuiona hii yako, lakini hapana, wacha tu.
Kwani leo umefunga duka yako ya makabichi na dania?
Wachana na story ya cabbage wewe.
Yeah.
Today it's a girls night out. Wachana na story ya macabbage na madania. Nimepata ukiteta. Story ni gani?
Tulikuwa tunaongea mambo ya life.
Life.
Kuna mwanaume fulani hapo.
John.
Wait a minute.
John.
Tunataka kuleta mafuta ingine, mafuta taa, inaitwa taa bora. Hiyo inawaka kama oxtima, pressure lamp, kwa sababu mimi bado nauza pressure lamps.
Sasa tunaweza ongea?
Kuhusu,
Sasa
wacha nikwambie wewe, wakati nilikupigia magoti mbele ya watu, ulifanya nini? Si uliniaibisha, uliendelea kuniaibisha kabisa mbele ya watu. Wakati nilikuja kwako na kumbe uko na mubabas kwa nyumba. Wakati ulikuwa na wale rafiki zako, kumbe uko na mwanaume mwingine wa gari. Ulikuwa kuna kitu nilikuwa nakuonesha baby. Ilikuwa gani ile? Nakaa smart.
ni nini?
Excuse me. Ndio hiyo.
Hebu talk to me.
About what?
Lakini sisi madem tu sijui nini utufanyaga. Hmm? Ule mwanaume mwenye John ametoka kufuata pale, hakuna kitu anakuanga nayo, ni udaku tu, udaku na hana pesa. Na wacha nikuhakikishie kitu moja, ile bill yenye iko pale si yeye atalipa, na huyo dem mwenye wako naye, imagine. Hmm? Ebu ona, ona tu venye anafanyiwa. Woi.
Na baby hii kitu hii imeiva hii. Tuipasulia, hii imeiva. Tuipasulia pema, tutapasulia kwa gari.
Utaipasulia huko kwa gari.
Tutaipasulia kwa gari na hata hii.
Ha, so imefika place unakula wadudu siku hizi.
Nani ako na wadudu wewe?
Juu nini ametoa kwa uso yako? Si ni mdudu?
Nani amekudanganya? Chochote.
Unatoana wapi na vitu kama hizo?
I wonder ni maisha yangu, sijui nilikuwa nimefungwa macho.
Na usiniite kitu next time.
Sawa, tupe time tuongee, we are talking business and love issues, relationship. Wait, nisaidie nini? Na kama kuna bouncer utusaidie pia.
Ebu enda.
Ungetoka tu uende. I think ungeenda.
Ati nitoke.
Ungeenda tu ingesaidia.
Nitoke niende wapi? Acha nikwambie kitu moja. Ni leo peke yake ndo ako hapa.
Nasikia anacheka kama mami water. Ile bangi inavutwa hapa town campus.
We shall see. And let me tell you something.
Tell me.
In this game, I have never lost.
You have never.
I always win. And this time, let's sit and watch who loses and who wins. Because we definitely know the winner.
Of course you will win. You too.
Mimi, sijai kaa hivi nika lose. It has never happened.
You will always win.
Haitaanza leo. Hata na madawa yezi ikaanza leo. And you'll see whatever I'm telling you is the truth.
Of course. Woman's power.
Power!
Woman's power.
Power!
Woman's power.
Power! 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 Power!
Waiter. Tamu ajabu. Wewe umekataa nilipe bill kabisa, umekataa nilipe bill. Lakini wewe, but trust me, next time whether you like it or not, wallahi mamangu lazima mimi ndio nitalipa. Trust me, mimi ndio nitalipa babe. Wewe una roho chafu. Hutaki nilipe bill, roho yako ni chafu. Sikudanganyi, una roho chafu.
Shika. Basi shika ulipe.
Hebu nipe nini pin yako. Next time nitalipa mwenyewe. Nipe pin yako. Waiter.
Yes, boss.
Oh, mnataka mpate namba ya bibi yangu, si ndio? Babe, fanya aje?
Sivyo boss.
Iweke kwa simu yangu. Wacha nijitumie kwa simu yangu alafu niwatumie. Mimi hata wakihave namba yangu I don't care, mimi ni muuni. Ni ngapi?
Finya 1450.
Amesema ngapi?
Sijasikia.
Umesikia 1450. Umesikia, acha kujifanya. Nyinyi ndio mnasimama hapa mnasikia till za bibi, nini pin za bibi za watu, mnarudi mnaingia kwa simu zao, mnaanza kujitumia vitu.
Si boss.
Hata hajasikia.
Sijasikia.
Hujasikia?
Ah, sijasikia.
Ukipata na kununulia ingine kama hii.
Niko kazi, sijasikia.
Ni ngapi? Ukipata na kununulia ingine kama hii.
Niko kazi boss, siwezi.
Hii naibadilisha sasa hii. Acha nikutumia na simu yangu. Nimeniletea Hotel 67 at the River.
Ndio hii boss.
Itoeni haraka kabla sija reverse.
Asante.
Ah, shukran madam.
Babe, Lego.
Jamani.
Lego. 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 Ah, kimbia. Wi-Fi ama Ayena. Vipi?
Poa sana dada.
Rada safi, rada clean. Kuna mtu huku ndani?
Ah, hakuna msee.
Sasa bado unajua nilikuangalia last time nikagundua ni mjanja, tunaweza hang out pamoja na tunaweza fanya biashara nyingi sana.
Ah, wewe usunanga na ule bani.
Bani si ni anko yako ule?
Ah, ule ni anko yangu lakini si anko yangu.
Oh, ni anko yako lakini si anko yako. Naweza amini. Sasa vile vitu wanaongeaga juu yako si vitu nzuri hata kidogo. Sasa unaenda kumpata wapi? Si utulie, mimi ndio nimekuletea ripoti. Sema wewe ni mwizi.
Mimi ni mwizi. Na si mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi.
Mara wewe ni jambazi.
Mimi ni jambazi. Mimi ni jambazi sugu.
Mara wewe ni terrorist.
Wi-Fi.
Na
Wi-Fi.
Ma.
siniambia kuna mtu huko.
Eh.
Hata nilikuwa nasema hivi kitu mzuri.
Mpenzi wangu, ebu acha kiburi, eti sababu hujakwenda saluni. Mwangu mfukoni nimebaki na 10, pesa za mjengo bado nasubiri. Scholastica, unakasirika.
Angalia wenzako. Wasanii wenzako. Sioni kina Bahati yao. Bahati ana pesa. Ameinvest kwa real estate, anaishi maisha mzuri, ako na manyumba, magari, kila kitu, anabadilisha Mercedes Benz na magari zingine. He lives like a musician.
Nikuulize shida yako huo ni nini lakini? Shida yako huo ni nini bro?
Siku moja pia tutakuona pale.
Tutamuona hapa. Pengine tumuone kwa simu yangu. Basi ni wenzako tu mko industry moja, mnaimba nyinyi wote. Wewe ni nini nakuzuia kusonga kufika hizo levels? Wewe uko na sisi kwa mjengo.
Nitafika tu huko.
You don't live like a musician, you live like a mtu wa mkono mwenzetu.
Hata Bahati alianzia chini bana.
Bahati gani alianzia chini? Mlianza naye chini, acha upuzi nani. Tafuta kitu ya maana ufanye. Tafuta kitu na maisha yako ufanye. Hey, Bahati ana pesa, Bahati anaishi vizuri. Hey, Bahati anaishi vizuri. This is a real artist. Naweza sikiza Bahati the whole day. Siwezi kusikiza hata 2 minutes. Unaimba nonsense.
Yaani wewe passion yangu inaita nonsense.
Mambo. Mambo. Vipi?
Safi safi.
Karibu.
Nini inaendelea hapa?
Nini?
Huh?
Nini?
Una date na nani katikati yao? Umekujaje hapa? From kuuza uji na nini kwa site umefikaje hapa?
Ile siku pale ukinyoroshwa na ule, si ile siku ndo ulinionyesha hapa kwa huyu.
Nikiwa siku nani?
Ushasahau. Pale dukani alikuwa yupigwa akafanya kumsaidia huyu.
Unajua the way unaongea mtu anaweza kufikiria ni ukweli.
Ah, jifanya ansahau. Tena alikuwa yanyoroshwa na demu.
Ah. Ah.
Ah.
Akia Mungu.
Kumbe mdomo
Yaani mdomo wote.
Kidogo alie, kidogo alie.
yote.
Ah.
Alipata kiboko yake nakwambia. Eh, huyo demu natamani ningekuwa na namba yake.
Ah.
Unajua ukiongea mtu anaweza fikiria ni story za ukweli.
Ha, sema basi nilikuwa nimekuja kusikiza muziki yako mpya eh.
Kuja kusikiza nyimbo.
Eh, si ulikuwa ukisema tusikize eh.
Ah.
Ndimekutoa huko. Kuja kusikia.
Mbona huo ufurahii? Mbona ufurahii?
Kenamix, wacha kusikiza mambo ya huyu.
Mm.
Wacha mimi nikupe story.
Mhm.
Nikiwa bado niko Mombasani. Mimi natoka Kisauni, lakini sistangu mkubwa ameolewa Mikindani pale Mnazi Mmoja.
Mhm.
Kuna wakati nilienda kumtembelea nikampata Otile Brown ndo yuauza barafu.
Jacob Obunga.
Ah.
Eh, yuauza tena barafu za ukwaju.
Huyo ni Jacob Obunga.
Huyo mmoja. Na alikuwa kuna watu kama yeye, anasema oh, wajifanya wafanya fanya mambo ya muziki, wewe utauza barafu miaka yako yote. Saa hii hata hawezi mfikia.
Sikwambie basi. Sikwambie. Hata B Classic mwenyewe Taita kule kwa Peter Shake akawa anapiga sogi.
Eh. Ah, ah,
Ngoja.
Akiandika mistari yake pole pole huyo.
B Classic 006.
ah.
Ah.
So unani? B Classic ndio ameimba Oh Stella wangu.
Basi huyu.
Tulipendana kama nyama choma.
Huyo
Ah,
Uko sawa.
ni hater tu, ni hater.
huyu yuko sawa huyu. Huyu
Nani ameimba hiyo wimbo? Si B Classic.
Huyo ni Fresh Lee.
hata shuleni huyu sidhani kama alikuwa anafanya vizuri.
Oh, Freshly Mwamburi.
Fresh Lee Mwamburi.
Si ndio B Classic amefanya version ya reggae.
Halo. Eh, hapo hapo ingia. Umefika.
Alikuwa anabeba gunia kwa Peter Shake. Hiyo mnamdanganya. Hapa acha niende, hakuna future. You can't sing. Huwezi imba.
Waenda wapi? Waenda wapi?
Sasa ndakaa mahali hakuna future.
Vipi? Karibu,
Vipi bro?
Karibu karibu na
karibu, karibu, karibu.
Mko aje hapa?
Salama.
Vipi?
Mbona nikana kujua?
Ni mimi? Eh, ni mimi tu.
Oh, huyu basi ndo alimpiga shiti ile story nilikuwa nawapatia.
Na nilimaliza. Nilimaliza bro.
Ah.
Oh.
Eh, na karibu nimmalize by the way.
Eh, ni huyu.
Ah. Yule hata ungemmaliza kabisa.
Nilimaliza. Huu rafiki yenu mnimuongeleshe, sijui ni nini. Sijui ni nini namfanya saa zingine.
Akili ndogo tu.
Kwa sababu mi kidogo nimmalize.
Alifanyaje kwani?
Sasa mimi na bro, umetoka shughuli zako unatembea. Hata sina story na msee. Mimi niko kwa simu, napiga shughuli zangu za mziki, napita pale. Mwanaume mzima amekaa ananisengenya.
Ulifanya poa kumfanya.
Ah, kumbe ndo maana alifika shangaa mbona
Ulifanya poa.
Na mi siwezi muachanisha, nilikanyaga hiyo umbwa.
Mwanangu ulifanya poa mwanangu.
Mimi namba natoa kimnyorosho.
Mi mtu asinichezee, mtu
Ulifanya poa.
Kumbe ndo maana amekimbia, amechanganyikiwa huyo.
anichezeagi kwa hii mtaa. Ah, ndo maana ameenda, nyinyi mnafikiria ameenda juu ya nini?
Mimi ndo nilifanya kumsaidia hiyo siku.
Hata nguo sijalala.
Huyu ndo alifanya kuja akafanya mpaka at least nikaachana na yeye.
Ungemwacha afanyiziwe. Kwanza wewe wafaa uje kule mjengoni kule.
Tembelee.
Shiti anionea. Nataka uje umfanyizie.
Lazima nitembee huko.
Alafu
Kama ni huyo kijana
kuna mwingine anaitwa Cassypool foreman wetu. Mazee yule jamaa yanionea. Yaani mwili kubwa akili ndogo. Yaani sijui huyo ataka nini yani.
huko lazima nitembee. Umeteta sana na mimi sipendi watu wakidharau wasanii.
Sasa Kinamix, kitu ilinileta ni vile tulikuwa tumeongea mambo ya kutafuta wasanii ambao mtaimba nao. So kuna wale ambao nilikuwa nimewatumia DM hapa kwa mtandao. Nikamtumia Nameless, nikamtumia Gilad na nikamtumia Waire.
Kuna ulijaribu, ungefaa kujaribu hata KRG. KRG ni mnoma sana hii industry.
Oh, hata sikufikiria.
Ni msee mfiti sana kwa hii industry. Hata Timi.
Ah, Timi.
Hata timu, hata mwanza kusema timu.
Hata Timi, alafu unajua mambo ya Timi ni mambo ya dunia.
Ah, mbona sikufikiria?
So, una hit pale atakujibu.
Eh. Pale mweza toa song poa. Wewe uko na gitaa hapa, yeye huku yafanya zile ninio
Mnaweza toa ngoma kali sana.
Kwanza Jilad mambo ya gitaa gitaa nini?
zake.
Jilad pia, alafu unajua vocal za Jilad, vocal za Jilad pia zukua na guitar ako na hizo melodies, so
Oh, bai mwaingiana. Eh.
Yeah.
mnaweza toa kitu hatari. Bora kazi ni kali.
Mhm.
Ah, bro.
Ah.
Usijali, hizi vitu itakuja kujipa bro.
Mm.
Mi nilianza mziki.
Mhm.
Nilianza mziki Mombasa. Kama upcoming tu.
Mhm.
Nikaanza Mombasa hadi nilikuwa signed bro. Na hapo hata hujui anything about mziki, umekuwa signed 5 years, lakini mwaka inaisha hakuna pesa, mnapiga show nini? Gets mmoja wa Pwani FM kwa Mombasa.
Gets Mgenge.
Gets Mgenge mmoja.
Ah.
Ananijua vizuri sana. Huko ndo hao ndo watu nilianza nao, lakini niko na bado, unacheki. Nikatoka huko kwanza nikaenda Kisumu.
Mm. Ah.
Ikabidi nianze tena, nianze yani upya, nikakuwa upcoming tena Kisumu. Tena nikapiga nikajuana na wasanii nini. Sasa Kisumu huko nimeshikilia kama nonsense.
Eh.
Kidogo kidogo Kalika telefone na Khaligraph.
Wow.
We niambie sasa bro, ni nini itashindikana kama unaamini ya muziki yako? Hakuna kitu inashindikana, unaona?
Ile kale ka telefone au ulinibamba sana.
Ah, nimeshukuru, nimeshukuru.
Kwanza kwa ile kilalo ya lele. Ah, hiyo inaisha nairudisha.
Nimeshukuru, nimeshukuru. Na sasa basi unafaa kwenda uwatch hiyo Mavela sasa.
Mavela.
Ah, Mavela.
Eh.
Ngoma dude kali, ngoma kali.
Kweli.
Basi tuimbie kidogo.
Niko Mavela. Nyumbani ukikuja nageuza jela. Najua utapenda, kiporo lazima na iko kwa meza, basi niite batenda. Juu ukikuja na dera, itabaki umetendwa. Kidogo kidogo ukichezea rende, itabaki umebebwa bro. Ndio maana huu mwenzetu alibebwa, alichezea rende, akabebwa.
Kabisa. Ah.
Unaona? Kwa hivyo hakuna kitu yenye inaweza kufanya ati sasa u give up.
Kweli.
Usisikize mtu yoyote.
Kweli.
Kama hii ndo kitu unataka kufanya, nayo nayo.
Wewe funga hiyo maji bwana.
Hakuna mtu hapo.
Hakuna mtu hapo, sio mtu unaona ni kichwa mtu unaona.
Unajua hapa tuko watu ambao
Oh.
hawana majukumu. Sasa ni mmoja wetu tu ako hapa, siwezi mtaja but ameacha hiyo maji ikitiririka. Ni vitu za kipuzi sana.
Ah, lakini naona ndio mtu. Wewe funga. Amefunga huyo.
Oh, kumbe kulikuwa na mtu.
Ule ni soja amenini.
Ni soja.
Watu wote wako hapa.
Omwami.
Apart from Omwami mwenye naona pale. Watu wote wako sawa. Na huyu fundi huyu mwenye amekuja mgeni ni mgani huyu?
Ni mgeni alikuwa anafanya pale kwa dak.
Ule Odak mwenye alishikwa na corruption.
Ule mwenye pesa iliisha.
Eh, alishikwa hata nilimuona juzi ndo nini?
Anifundi ataweza kazi kweli?
Ah, ni fundi kama amefanya kazi kwa Odak huyu ako sawa, huyu ako salama.
Yeah.
We, si nilikukataza by the way maneno ya kujanga kwa site umebeba gitaa.
Na hiki kitu mimi nilisuggest chomo.
Hii takataka ndio unabeba ukikuja kwa site mbona ubebe takataka?
Takataka.
Na kijana, unanijibu ati takataka.
Hii ni maisha yangu.
Kama ilikuwa ni maisha yako usingekaa na huko upige huko nini? Mbona umekuja kutafuta nini kwa mjengo? We bro, mfalme, hii gitaa kirudi nao Benadi kirudi nao hapa hivi kwa site pia nyinyi muendenge mkienda naye. Umesikia? Fundisheni huyu mtu kutokubeba gitaa. Na huyu mtoto mdogo nani amemleta kwa site? Umekuja kusalimia nani hapa?
Na huyu ni mtoto sikuwa nimemuona, huyu ni mtoto wa shule huyu.
Huyu si ni mtoto? How old are you?
19 years.
Una 19 years. Yeah.
Na unaweza beba mawe.
Uko na ID?
Niko na ID.
Swali ni anaweza?
Anaweza? Eh.
Hata hii mawe hii nikija nayo.
Lakini anasema ukweli.
Hii mawe jaribiwe tuone anaweza.
Lakini lazima no, lazima kuwe tested eh.
Tujaribu nayo tu tuinue.
Wacha utiaji boss. Sheria anaongea ukweli kwani lazima kwa kuna uwezo kwa vile mwili siona kama weza.
Wewe kwa sababu swali ni anaweza.
Unaniuliza kaa nani wewe?
Ah, swali ni rahisi, anaweza.
Swali rahisi tu ni anaweza.
Wacha kujibishana kuuliza anaweza.
Eh, anaweza.
Si useme hivyo mara moja, kwani kwangu ulazimishwe.
Na huyu nani?
My name is Abbas.
Aha.
I'm a journalist by profession.
Aha.
Our station went off.
Not went off. Wacha kutumia hizo kizungu za kupolish za kurudi shule saa 8.
Your TV station ilifungwa, si ati ili went off.
It went off, ilifungwa.
Wadhamini walitoroka.
Wacha kutumia hekima it went off.
Waliona hakuna biashara inakuja.
Biashara inaingia.
Na sasa hizi mmetoroka, mmekuja wote kwa mjengo. Mwingine niliona anapika na sisi huko nyumbani mandazi. Na alikuwa ameweka, tunapika naye mandazi huko.
Na alikuwa journalist. Wewe uko unafanya nini hapo kwa hiyo TV?
I was an editor and of course doing good pictures and good coloring and graphics.
Aha. Eh. Okay.
Yes, sir.
You are doing good picture editing nini and good pictures.
Yes.
Na sasa hapa hiyo kuedit ni utaedit kokoto na kuweka kala, utaweka sasa kala hii nyumba. Hapa hakuna na kuweka kala na
Utaedit kokoto na lakini Foreman hujaongea vizuri. Umesema graphics atafanya nyumba ikiisha atapaka rangi nzuri sana.
atafanya graphics nzuri kama
Walikuwa wamechosha watu sana kwa hiyo station ati ni saa 1 na huu ni muhtasari wa
hiyo muktasari ya habari hiyo yenye unasikia alikuwa anasema itakuwa ni muktasari ya kukoroga hapo kokoto.
ati nawaletea vidokezo, nikiwa vidokezo ni kokoto ndugu yangu. Sasa nashangaa ma producer nao wanapitia nini ndani ya Roysambu ndugu yangu.
Wanaumia. Na unaweza koroga kokoto.
Yes, I can, sir.
Na muktasari ulikuwa unapiga. Sasa hiyo muktasari ndio tutapigia kwa kokoto hapa. American boy, what is your name?
I go by the name Smith.
Aha.
I've tried life out.
You sikia, sikia, sikia.
Ati Will Smith.
Ati you go by the ati Will Smith. Will Smith maana yake tuko majuu my friend. Wacha upuzi ya kusema ati Will Smith.
You know, life out there hasn't been easy.
Sio rahisi.
So I'm here to venture into this business. I've been doing corporate jobs.
This is not business, my friend. Point of correction. This is not business. Usikuja hapo ukidhania hapo kuna biashara. Hii ni biashara ama anakuja kukoroga kokoto.
Badilisha nguo, kama kuna nguo umekuja nayo badilisha t-shirt na kinyasa.
Hata amekuja sasa amepiga hii fit kwanza hapa hii upumbavu ya kuweka fitting toka. Unaangalia, uangalia hapo unaiona vizuri.
Yes, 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 yes.
Unaiona hii kitu vizuri. Umeona hii kitu vizuri? Siku nilirealize ni upumbavu, nilitoa na ninafanya kazi na nisaidia. Hii ujinga nyuma yako kwa kichwa hii ni tongaje?
This is my new hairstyle.
Kiduku.
Akoroge simiti paka hiyo kitu yanguke yenyewe.
Hiyo mimi mwenyewe nataka kuimwagia simiti direct.
Na nimerealize kitu moja ndugu yangu.
Hiyo ndio time na simiti.
Ngoja nimerealize kitu moja. Mfalme amejaza wasanii sana hapa hivi by the way. Hawa watu tunawatoanga wapi mfalme?
Watu wanajileta.
Apart from huyu fundi, huyu na huyu na huyu umewatoa wapi?
Hao ni watu unawajua, usitudanganye.
Yaani tumewacha hayo maneno. Sikiza. Tumekuwa tukiombewa na Kristo sana. So leo mara ya kwanza acha tupate pia maombi kutoka kwa mandugu zetu Waislamu ili tupate, si ndio?
Kwa ndugu zetu Waislamu.
Ndio tukianza kazi tukue tumechangamuka. Si namna hivyo? Au dua safi.
Dua safi. Dua safi ya kutuunganisha na mbingu ya juu.
Ah, basi. Ah, asante. Sasa utatuombea.
Twende.
Haya.
Okay, kwa kila kitu yenye nitasema mnasema amin.
Yeah.
Nisikia nimepoza.
Yeah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Arrahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdina siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
Amin.
Khairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin.
Amin.
Hey, hiyo ni vizuri. Nakwambia hiyo ni vizuri.
Sio masikia. Sasa tukianza kazi tunaanza vizuri.
Tumepata maombi kutoka. Tunaanza kazi vizuri.
Haya, kila mtu position, position, position.
Hapa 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 unajua nimeshangaa.
Eh.
Kuna wengine hata kusema the grace maneno tatu tu hawajui ndugu yangu.
Eh. Ah, wewe sasa.
Ah, fundi wengine
No, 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 no. Wacha kuchimba sasa, umeanza kuchimba watu.
sijasema brother mfalme,
Eh?
Enda ukachimbe wewe, kachimbe mawe nini wewe?
nimesema kuna
Wacha kuchimba watu wewe pia.
unaona watu ambao maombi hawajui.
Ah, hapana, kwenda kabisa. Wewe umeanza kuchimba watu.
Hawezi ombea hata chakula jamani. Hata kuombea chai tu. Mfalme si tusemee the grace.
Enda ukachimbe mawe wewe.
Bro, you know what? How I wish our station to be opened up again, man. I'll invite you for one of the interviews, man. You got talent, bro. You got talent.
Thank you mazee. Wazee jamaa mimi
Talent uko nao bro, lakini
Yeah.
nikitoka mimi siwadanganya, yani sitawasahau.
You got talent.
Nikitoka sitawasahau.
Utoke uende wapi? Na utasahau wakina nani? Na utatusahau kimsingi gani? Hatukitoboa. Ukitoboa wapi? Ukitoboa nini?
acha
Hakuna mahali unaenda. This is your destiny. Hapa ndio utakaa na sisi.
Bro, what's the problem with you, man?
Wacha, hakuna story ya man, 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 let me tell you bravo. Ongea Kiswahili. Station ilifungwa. Sema ndugu yangu, wacha nikuelezee. Uko na sisi hapa.
nini ukusumbua?
Fundi unasemaje?
Wanakula mandazi yako na chai polepole, usisumbue watu.
Man.
Anajiita Knamics.
Msanii huyo.
Asante. Ona nini na mimi?
Msanii Foreman. Foreman. Hii lazima.
Wewe nini ukusumbua by the way?
Ah, hii lazima Foreman ajue. Tuwezi kuwa tunafanya kazi hivi.
So what's the problem with you, man?
Si ati what the problem with you man, ongea Kiswahili.
Let me tell you something.
Station yenyu ilifungwa.
Our station will be opened up again, man.
There is
Nimesikia mtu ananiita hapa. Nani alikuwa ananiita?
Atanasema station yao itafunguliwa.
Itafunguliwa wapi?
Ata angempatia interview.
Itafunguliwa wapi?
Huh?
Kitu kama wadhamini walishajitoa, unadhania kuna time wadhamini watarudisha?
Wadhamini walikaa chini wakaona hakuna return.
My friend, hii reality lazima isiki kwa kichwa huyu kijana mwenye amekaa hapo huyu. Kuna vitu, kuna tofauti ya my friend. Sasa hii ni kitu inaitwa present tense. Hiyo kizungu unaongea nafaa ujue kuna past, present na future. Si hivyo ulifundishwa kwa shule? Sasa hiyo ni past tense. Toka huko. Reality kuhit kuna koroga saa hii. Editing una edit kokoto. Reality kuhit. Uko sawa?
Ah, mimi niko sawa lakini ushitiwa hanilipi. Analipa
Ah, surely.
Na Shiti amekuwa tena nayo tabia. Shiti alikuwa kijana mzuri, alikuwa analipa pesa kabisa.
nakwambia hanilipi kabisa, analipa kidogo kidogo.
Na ni kama of late the appetite imedevelop ama ule mwanamke amekuwa anamuendesha amemwacha.
Hii njia ni shortcut.
Naona ni shortcut by the way.
Hii unapasulia pale, pasulia pale, unatokea ile ingine.
Sasa unaona oh, ile inaweka kwa lami pale.
Inaingia kwa lami pale.
Oh.
Kuliko upite mbali uende kando. Hii ni rahisi.
Nimeona ni rahisi by the way. Kwanza ukitoka tena ile naona mbuzi ni aenda mtoto wa dadangu ule mtoto sijui.
Naoni na anafanya nini hapa? Hapa hapa kunaogopesha hapa, kunaogopesha hapa.
Yeye anakaanga tu kazi yake ni kukaanga eh? Unakimbia.
Hapa kunaogopesha hapa. Twende tukimbie.
Wewe nikuulize wenzako wanafanya kazi huo, mbona unakaa hapo juu ya mjengo?
Wewe sinaongea kitu cha kufanya, nisaidie simu bana.
Ayana, unajua unaongelesha nani?
Nisaidie simu bana.
Nilikwambia hiyo unoko yako na hiyo kutokuheshimu mama yako, hiyo unoko yako sasa mimi ndo mbaya kukushinda.
Nisaidie simu bana. Unaniambia nini bana? Unasikia mimi nakuogopanga, nisaidie simu, unasikia?
Eh? Eh? So unataka kuleta madharau kwangu?
Ah, wewe nisaidie simu bana. Nisaidie simu, unasikia? Nisaidie simu bana. Patia simu bana, acha ufala.
Buda wao. Buda. Eh?
Ala? We. We.
Bila kuchukua kura mmeamua kuchukua simu yangu.
Mchezo.
Wewe ngoja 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 ngoja.
Anko, nyamaza, nyamaza, unaumia.
Ngoja.
Toa simu bana.
Ngoja ngoja ngoja.
Toa simu.
Laana ndugu yangu.
Toa simu.
Shika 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 simu. Shika simu. Shika simu.
Eh.
Hai.
Toa mkono. Usiseme sijai kusaidia, amka. Enda nyumbani.
Kimbia buda, kimbia.
Haraka, unasikia ama utoe pia hii bomba. Unasikia unafanyia nini?
Nitakulaani, nitakulaani, nitakulaani.
Nani nini? Ni laani lakini imeng'ara.
Nitakulaani mtoto.
Toka enda. Unasikia mko?
Wacha nikwambie kitu moja ena.
Wewe nani bana?
Ni mimi mjomba wako umenilalisha chini, nimelala nimeguza mchanga.
Wewe ni laani lakini
Ni laana, na laani ile kitanda ambayo mama yako alilala akajifunika akakuzaa.
mimi nang'ara bana.
Eh?
Unaongelea laana, mimi nang'ara bana.
Dadangu sijui alilala akabeba mbegu gani hiyo. Na walaani kabisa. Oh, baba, hata dadangu angezaa mkate akule kuliko kuzaa yeye.
Wewe ni nani bana? Ati mkate gani?
Eh?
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 Mkate gani? Unaongea na wewe mkate gani?
Lakini kitu nimegundua na nyinyi ni ya mcheki. Nyinyi mnafanya mnachapa business clean sana. Sasa kitu hata nataka kufanya, nimefurahi vile umekanyaga umbwa.
Mhm.
Au umekanyaga vizuri. Yaani ukitaka kujua ati ni mjomba wako, sijui ni anko yako nini, wewe umekanyaga. So next time ndio kusikuwa na mapendeleo, ati tumepiga anko yako tu, naenda kuleta mjomba wangu. Na the same same wewe mmepiga mjomba wako, pia mkanyage ule pia vile inawezekana.
Niko sawa.
Tutamkanyaga vibaya sana huyo.
Nashukuru. Unajua kuna kitu nzuri kama kufanya biashara bila kurushana.
Na before akuje film mwambia mweke amebeba vizuri yani.
Haina shida, mimi nita control kila kitu. Mko sure hajaniona, hajajua?
Hajajua.
Na hata akijua, I don't care. After all, we live once, YOLO.
Cinema,